Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja katika madhara ya ulaji wa miraa na mogokaa kwa jumla ni kwamba mwanamume shahawa zake hudhoofika, mwanamke shahawa zake huwa ziko juu. Na ndipo pale utapata wanandoa wanapofanya tendo la ndoa, mume hamridhishi mke wake, na mke akawa ikiwa imani yake ni kidogo hutoka nje akaenda katafuta mwenye kumridhisha. Hii yote huwa inaletwa na ulaji wa miraa na mogokaa. Bali utapata wale wasiokuwa na waume, wanawake wako radhi watoke nje baada ya kula ile miraa ambayo imezidisha shahawa zake. Na hili limepatikaniwa katika utafiti waliofanywa na Mayahudi katika gazeti la Yediot Ahronot. Limethibitisha hili kwamba mwanamke shahawa zake huwa nyingi na mwanamume shahawa zake huwa ndogo. Na hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Mtume asema mmoja wenu anapomjilia mke wake ni amridhishe mke kama yeye anavyoridhia, bimaana asiwe ni mwenye kumaliza shawa mwanzo kabla ya mke wake, ni muende sawa. Bali wanazuoni wakasema ni haramu mwanamume kumaliza shawa zake kabla ya mke wake. Yahitajika unapomaliza shawa na mke hajamaliza, basi fala yuajilha, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimfanyishe haraka, mwache kwa wakati wake na yamalize. Bali wengine ukuambia usivue dhakari yako katika tupo ya nani? Ya mke wako. Lakini maala asaf kupatikaniwa ulaji huu wa miraa imekuwa mbange mbange ndoa zetu. Wanawake hutoka nje, wanaume ndio hawa hawawezi kazi. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa maradhi ya ulaji wa mogokaa. Tutubieni na tuyawacheni, wala tusifanyeni ni kibri kwamba tumekatazwa na gavana au na kiongozi tukaona kwamba mume wangu ananipa ruksa, kwa hivyo gavana akinikataza hakuna shida. Hakuna kipimo cha halali na cha haramu unapopewa ruksa na mume wako na kukatazwa na mume wako. Kipimo cha halali na haramu ni kulingamana na mafundisho ya Allah na ya Bwana Mtume Muhammad. Allah kwambia ni haramu ni haramu, na mume na Mtume kwambia ni haramu ni haramu. Akwambia la halali ni halali, na Mtume kwambia la halali na halali. Usiseme mume wangu ameniridhia, kwani mume wako kuridhia ndio kipimo cha kwamba kile kitu kimekuwa cha halali. Kwa hivyo tuacheni ulaji wa vitu ambavyo kwamba venye kutudhoofisha shahawa zetu na matendo ya ndoa yakawa hayana nguvu, mpaka wengine wakawa wanatoka nje ya ndoa. Sadallahu waqatakum wa ila liqa fi shukran jazilan wa salamu alaykum wa rahmatullahi.